Za kigeni za CCM katika kampeni ya gazeti Mwenyekiti wa Jumuiya ya Elimu na Ushirikiano wa Kiislamu na uwanja wa maono. Gazeti la Mtanzania taswira ya ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema kampeni za Magufuli za ua wawili. Ni baada ya kukanyagwa akiwa uwanjani, Rais Kikwete awalilia na kutuma salamu za pole. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 5. Mkutano wa kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dkt. John Magufuli juzi uliingia dosari baada ya watu wawili kufariki dunia na wengine 17 kujeruhiwa. Tukio hilo la aina yake lilitokea juzi jioni mkoani Morogoro wakati Dkt. Magufuli alipokuwa akihutubia maelfu ya wananchi wa mkoa huo katika uwanja wa Jamhuri. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema wahalifu hatari watoroka polisi da. Habari kwa ukurasa wa 3. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekumbwa na taarifa kubwa baada ya watu wawili wanaodaiwa kuwa wahalifu sugu kutoroka katika kituo cha polisi Kurasini usiku kuamkia juzi. Watuhumiwa hao wanadaiwa kushiriki matukio makubwa ya uhalifu ambayo yametikisa nchi katika siku za hivi karibuni. Ukurasa wa pili kuna habari inasema msajili aionya CCT kufanya siasa bila kusajiliwa. Serikali imekionya chama cha Tanzania People's kuacha mara moja kujishughulisha na shughuli za kisiasa kwa sababu hakina usajili na kuendelea kufanya hivyo kinavunja sheria. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Ukawa yasema msitupime kwa miaka 5. Mgombea mwenza wa urais kupitia Chadema kwa mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Juma Kiuni Haji amewataka wananchi kuwapima kwa miaka 5 ya mwanzo kwa kutekeleza ahadi zilizoonekana katika utawala wa Chama cha Mapinduzi. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema askari serikali ya mapinduzi Zanzibar waingilia. Tume ya Uchaguzi Zanzibar imesema vikosi vya serikali ya mapinduzi Zanzibar havitaruhusiwa kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Bulembo aonya udini na ukabila. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili. Mwenyekiti wa Taifa wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Abdalla Bulembo ameonya juu ya siasa za udini na ukabila kwenye kampeni na kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuchukua hatua dhidi ya mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema mshauri wa Maalim Seif awekewa pingamizi Zanzibar. Mansur Yusuf Hemedi ambaye ni mshauri wa siasa wa mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharif Hamad amewekewa pingamizi na mgombea wa CCM kwa madai ya kuwasilisha taarifa za uongo katika mashtaka yanayomkabili ya kukamatwa na silaha. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema mkutano Ukawa wakatishwa kwa vurugu. Jeshi la polisi mkoani Mtwara jana lililazimika kutumia mabomu ya machozi ili kurejesha hali ya amani katika mkutano wa Chadema uliofanyika katika viwanja vya Mashujaa mjini Mtwara. Ni kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Jambo Leo ukurasa wa mbele limeandika Magufuli mtegoni, wananchi wamtaka mnyang'anye shamba Sumaye, Bulembo amvaa Lowassa kuomba kura kanisani. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema JK awatembelea majeruhi Morogoro. Rais Jakaya Kikwete amewatembelea majeruhi 19 waliojeruhiwa wakati wakitoka uwanja wa Jamhuri mkoa wa Morogoro, ambapo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi John Magufuli alikuwa akihutubia mkutano wa kampeni kuomba achaguliwe kushika nafasi hiyo. Ukurasa wa pili ni kusomea habari inasema Magufuli mtegoni, wananchi wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wamempa mtihani mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli kwamba watampa urais lakini ahakikishe anarudisha shamba linalomilikiwa na waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye. Dr. Magufuli alikutana na mtihani huo jana baada ya kufika eneo la Mvomero akitokea Morogoro kuelekea wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, ambapo akiwa eneo hilo wananchi walimpokea kwa mabango yanayomuomba akiwa rais amnyang'anye shamba Sumaye. Ukurasa wa pili pia kuna habari inayosema mufti kuchaguliwa kesho kutwa. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaj Musa Salum amesema uchaguzi wa kumpata mufti wa Tanzania utafanyika Septemba 10 mwaka huu. Uchaguzi wa mufti unafanyika baada ya kifo cha Isa Shabani bin Simba kufariki, ambapo nafasi yake inashikiliwa kwa muda na Sheikh Abubakar Zuberi. Mchakato wa kumpata mufti hufanyika ndani ya siku 60 na sasa zimesalia siku chache ili kuweza kupatikana. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo.
Nipashe ukurasa wa mbele limeandika Lowassa asema kwa nini kura hazitaibiwa, atoa dhana akisema msongamano wa magari utakuwa historia, kukuza michango ya elimu kwa ngazi zote, awataka wananchi kufanya uamuzi mgumu kuitosa CCM. Lakini pia kuna habari inayosema Marando alazwa Muhimbili, habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 8. Ukurasa wa pili kuna habari inasema matatani wakisambaza samaki kutoka China. Mfanyabiashara Halfani Sulemani amekiri mahakamani kutenda kosa la kuingiza nchini samaki kilo 22,400 wa aina mbalimbali kwa kutumia magari yasiyokuwa na kibali cha kufanya hivyo, huku akikana kosa la kuingiza mazao ya samaki hao wenye thamani ya shilingi milioni 179.2 kutoka China. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema TANESCO sasa lawamani kutangaza giza kinyemela. Shirika la ugavi wa umeme Tanzania limeingia lawamani kutokana na usumbufu na hasara kubwa unaosababishia watumiaji wa nishati hiyo kufuatia tangazo lao la ghafla kuwa sehemu kubwa ya nchi itakuwa gizani kuanzia jana. TANESCO ilitoa tangazo hilo kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kutaka kuanza kujaribu mitambo ya kufua umeme ya gesi iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema msajili wa vyama aonya matusi katika kampeni. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imesema itachukulia hatua chama chochote ambacho kitabainika kutumia lugha za matusi katika kampeni za uchaguzi zinazoendelea nchini kwa sasa. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Raia Tanzania ukurasa wa mbele limeandika Lowassa mpuuza mademerele, lakini pia kuna habari inasema siku 47 kuelekea Ikulu. Ndizo habari zilizopewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti Raia Tanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema Masaburi amtupia lawama Mnyika. Mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Judas Masaburi amewaomba wananchi wa jimbo hilo wamchague ili atimize azma ya kupunguza foleni inayoanzia jimboni kwake Kimara jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema nitapambana na wauza dawa za kulevya. Mgombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia chama cha ACT Wazalendo Karama Masud Kalapina amezindua kampeni za ubunge katika soko la Tandale baada ya kushinda pingamizi alilowekewa na mpinzani wake kutoka CCM Idi Azam. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema wanafunzi wafariki wakivua ziwa Victoria. Wanafunzi wawili wamefariki baada ya mtumbwi waliokuwa wakiutumia kuvua samaki kugonga mwamba na kuzama katika kisiwa cha Bumbile wilayani Muleba mkoani Kagera. Ni habari kurasa za ndani gazeti Raia Tanzania. Jamhuri ukurasa wa mbele kuna habari inasema Dr. Slaa aandaliwa kombora la mwaka. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili.